Usiku wa Kuamkia Leo imefanyika birthday party ya meneja wa Zuchu ambaye pia ni head of digital operation pale Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Kim Kyando. Birthday party hii imefanyika kwa aina tofauti, yani kimefanyika kibao kata ambacho mastaa Diamond Platnumz, Zuchu na wengineo walikuwepo hapo kwa ajili ya kulisasambua. Nadhani mnafahamu vizuri Kim Kyando ni moja ya mashabiki wa mwanzoni kabisa wa Wasafi kabla ya kuwa mfanyakazi ama kabla ya kuajiliwa kwenye record label hiyo ya Wasafi Classic Baby, lakini kwa sasa yeye ndo head of digital operation, lakini pia ni meneja wa mwanamuziki Zuchu. Sasa nataka ukatazame matukio haya yote ambayo anakuwekea hapa, namna ambavyo mambo yalivyokwenda, Zuchu alivyokuwa akijiachia na msanii Diamond Platnumz na vituko vingine ambavyo vilikuwa vikiendelea hapa. Mimi naitwa Nick Tozi, tazama mambo yaliyotokea usiku wa kuamkia leo.
Umbo langu hili hili ndilo nilojaliwa, naye amelikubali kulipenda kamua. Umbo langu hili hili ndilo nilojaliwa, naye amelikubali kuliganda kamua. Mithali hukuniumba, huwezi kuniumbua. Umbo langu dawa, ameshanipenda, pete yangu kawa, nami kwake chanda. Umbo langu na
Nadhani umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna ambavyo Zuchu na Diamond Platnumz walivyokuwa wakijiachia, yani unaona kweli wawili hawa wanapendana. Unajua wanasema mapenzi kizunguzungu hayafichiki, na wengine wanasema penzi ni kikohozi. Patamu. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye video hizi, lakini pia kwenye birthday party ya manager huyu wa Zuchu, lakini pia head of digital operation pale Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Kim Kyando. Mimi naitwa Nick Tozi, hii ni PMTV2, mpaka baadaye. Bye bye.